Nyumbani anayejua kulitumia. 90% ya simu zetu za mkononi zinatuangamiza. 90%. 90%. Haya ndio mambo mapya yanayokuja, teknohama. Simu zetu za mkononi kwa 90% amezimiliki sheitani. Angalia picha ambazo tunatumiana, nyimbo, sijui video na mambo chungu mzima ambayo tunatumiana. Hebu angalia yana faida gani? Unaweza ukaichukua simu yako ukampa mwenzio, haina password. Unaogopa kwa sababu yaliyomo mle ndani ni aibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu kwamba ole wao wale wenye kununua maneno ya upuuzi, lahu alhadith, liyudhillu an sabilillah, ili kuwapotosha watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nyimbo, Abdullah ibn Mas'ud anasema lahu alhadithi ni nyimbo. Sasa sisi tunapenda nyimbo kiasi gani? Tunapenda nyimbo kiasi gani? Unaona fahari kutembea na lile iPhone mkononi, lakini limebeba kila aina ya uchafu, limebeba kila aina ya uchafu. Hebu tuulizane swali, hivi ikiwa tutamuona mtu anaingia msikitini humu ndani alafu kaweka chupa ya bia mfukoni, tutamfanyaje? Kaweka chupa ya bia mfukoni na tunaiona bia imo mfukoni, kaiweka hapa, anaingia msikitini alafu anakuja Allahu Akbar, tutafanya nini? Tunafanya nini? Tunampiga? Sasa hebu niambie, ndani ya simu ya mtu kuna mambo mangapi ya haramu yamo mle na anaingia nayo msikitini? Yako mangapi ya haramu anaingia nayo msikitini? Lakini akionekana mtu ameingia na chupa ya bia kaiweka hapa, alafu aje aseme Allahu Akbar, watu wote watashangaa, watatoa macho, watamsukuma, watamfukuza. Lakini huyo huyo anayemfukuza mtu, ndani ya simu yake mna nini? Haya ndio mambo ambayo yanakwenda na wakati. Na sisi kama Waislamu, dini yetu haijaachwa na wakati.